Na mama yangu na mimi, ndugu yangu, hiyo ni madharau. Nataka kumwambia hivi, hakuna kuiba kura this time round. Akiiba atatu explain ametoa wapi. Na kura, nasema hapa Kenya kuna kura unaweza iba. Unaweza iba kura ya Mluya. Ya Mjaluo tumezoea sisi tunaibiwa. Mkamba pia wamekuja kwa hiyo kanisa yetu tulikuwa tunaibiwa. Na kura haijawahi ibwa kutoka 1963 hadi 2026 hii ni kura ya mlima. Ataiba aje? Ataiba aje? Na saa hii Mkisii anasema one term. Mluya wachache wachache ndio wanasema two term. Mluya 70% ni one term. Mkikuyu athirere nekwegane muno wanasema one term. Mkale peke yake hata wamechoka na Ruto. Ruto alienda kwao akasema chukueni kura jokanyana, chukueni kura. Ni kubaya mpaka Mkale analala njaa. Ndugu yangu. Alafu mtu anakuja anasema ati hapa Nairobi. Hapa ndugu yangu, bado. Wewe bado unavaa suti na wenzako wajui hata suti ni pesa ngapi. Itafisi kwa baya. Itafika wakati ndugu yangu ukioji mtu wa tuta hakuna mtu atakuja hivi. Na ukileta siasa watu watakupiga na mawe because wako njaa. Huwezi vaa suti vile huyu jamaa amevaa suti hivi na support Ruto. Mimi nakula pesa yetu. Na saa hii hawezi pigwa because tumempea nafasi ya change. Hata Mungu baada amepea Lucifer nafasi ya change. Siku ya mwisho kule kumaliza Lucifer itamalizwa. Hata watu bado tunapea nafasi wa change. Kama huwezi change, hakuna mahali watapiga kura, watapiga campaign hapa. Si hata kupiga hao watu. Saa hii wakikuja kupiga campaign 2027, kama huyu ndugu yangu akitumwa, atulipe kwanza because kusikiza uongo ni ngumu. Watu wanaumia. Wa vijana hawana kazi. Na yeye kama ako na kazi, basi atupeleke sisi pia tufanye nini? Tufanye kazi.